Ni harakati za wakazi wa jiji la Dar es Salaam nyakati za usiku.
Yeah.
Mimi ni Aurea Simtoe kutoka Mwananchi Digital, na sasa ni saa 6 za usiku. Tunakwenda kukuangazia shughuli mbalimbali zinazofanywa na wakazi wa jiji la Dar es Salaam nyakati za usiku, wakati wengine wakiwa wamelala, wengine ndio kwanza kuna kucha, kwa sababu biashara zao ndio wanazifungua na kuanza kuzifanya mpaka asubuhi. Nikiwa hapa juu ya daraja la Kijazi maarufu kama Ubungo Mataa, ndipo safari yetu inakwenda kuanzia. Tutakwenda kuzunguka maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam ili kuweza kukuonyesha ni kwa namna gani watu wanavyochakarika kujiingizia kipato nyakati za usiku, ni biashara gani wanazofanya, ni kipi wanachokifanya. Ungana nasi katika safari hii mpaka pale mwisho tutakapokwenda kukuaga. Mtazamaji, na hapa tumefika ni Mwenge. Kama unavyoona nyuma yangu, shughuli zinaendelea, watu wanaendelea kufanya biashara, magari bado yanaendelea kufanya shughuli za usafirishaji kwenda sehemu mbalimbali. Na hapa harakati unaambiwa ni mpaka saa 9 za usiku, watu bado wanaendelea kutembea, watu bado wanaendelea kupata vichwa, wanasema wenyewe au madereva bodaboda na madereva bajaji.
Kwa jina naitwa Sabiti Mohamed Ngunde, nafanya kazi Mwenge Sheli Puma, ni dereva bajaji wa hapa Sheli. Na mimi mara nyingi sana huwa nafanya kazi sana usiku, na changamoto ambazo nakutana nazo usiku ni kwamba usiku kuna mambo mengi. Kwanza watu tunawabeba wenyewe watu wajui. Muda mwingine unaweza ukabeba mlevi, umeona bwana, umebeba mlevi, mnaenda sehemu, umeona bwana. Kama mimi nishakubeba mlevi akasema bwana nisubiri, anaingia chooni, kumbe sio chooni, anatokea mlango wa nyuma, kanikimbia. Kaa kana wewe subiri, mtu hajatokea. Umeona bwana. Usiku pia kuna wezi. Mtu unaweza ukambeba ujui, hata watoto wa kike sometimes wanatumia watoto wa kike. Unajua mtoto wa kike unamwamini, ukishamwamini unampakia, unafika sehemu yeye anakuacha, wanatokea watu, umeona bwana, wanaanza kufanyia jambo la ajabu. Kwa hiyo hata si masuala ya pikipiki, bajaji, yani usiku tuna changamoto nyingi sana. Kwanza kwa wezi, walevi hao nao pia wanatusumbua sana, umeona bwana. Sema sasa kutokana na kazi ambayo tulishajitolea kufanya kazi usiku, basi inabidi tufanye kazi usiku kutokana na nini? Ndio mazingira ambayo tuliojipangia kufanya kazi.
We muda wako wa kulala ni saa ngapi?
Mara nyingi mimi nikitokaga hapa kulala nalala saa 9 au saa 10. Umeona bwana, ndio muda wangu wa kurudi nyumbani. Kwa sababu nishakuwa na mazoea ya kufanya kazi usiku, mchana siwezi sababu usiku nishazoea, pamoja na changamoto ninazozikuta.
Kwa nini huwezi kufanya kazi mchana na kwa nini usiku?
Kwa mimi nafikiri siwezi kufanya kazi mchana kutokana na nafikiri mazoea ambayo mimi nilijiwekea tu, kwa sababu kuna mwingine saa 2 tu ameenda kulala jioni. Ila kuna mwingine sasa kama mimi naweza nikaamka nikaenda nyumbani nikalala mpaka saa 10, saa 8. Nikiamka naingia barabarani, nafanya kazi mpaka itakapofika mida ya saa 9, saa 8 naenda kulala nyumbani. Lakini kwamba usiku naona kama hakuna usumbufu sana, na pia muda mzuri wa kufanya kazi kwangu mimi kutokana na nini kunakuwa kuna yani usumbufu wa magari au barabarani, kitu kama hiko.
Na bei za usiku ni tofauti na za mchana?
Ni kweli bei zinakuwa tofauti kwa sababu usiku ni usiku tu. Umeona kuna sehemu zingine ambazo unaweza ukapelekwa wewe shilingi 3000, lakini kwamba mtu unamwambia 4000. Umeona bwana? Na yeye mwenyewe pia agome kwa sababu anajua ni usiku, inabidi aende. Kusema ukweli mchana wateja wapo, lakini kwamba usiku tunaotea. Kwa hiyo utakuta muda mwingine kama mimi huwa natoka, muda mwingine naenda kama huko Kitambaa Cheupe Tabata, kwenye sehemu za barabara zile. Umeona bwana, au la kama hivi tunaitia Kawe. Umeona bwana, tunaitia abiria. Kwa hiyo muda kama huu hapa huu mchana tunaweza kupakia kwenda Kawe 500, lakini usiku kama hivi tunapakia shilingi 1000.
Mtazamaji, na bado tupo Mwenge, tupo na mfanyabiashara mwingine ambaye anauza mishkaki katika eneo hili karibu kabisa na mataa. Mambo safi, unaitwa nani?
Poa, vipi? Da, naitwa Matias.
Matias nani?
Matias Addison.
Unafanya biashara hii kwa muda gani sasa?
Hii biashara naanzaga saa 11 ya biashara, saa nyingine ikiwa nzuri saa 5 umemaliza, lakini ndo kama hivi saa nyingine hadi saa 6, saa na nusu hadi saa 7 saa nyingine upo, si unajua siku hazifanani.
Kwa nini umeamua kufanya biashara zako kuanzia jioni mpaka usiku na sio asubuhi mchana?
Ujue biashara, yani unavyoamua kufanya biashara unapanga na muda.
Unaangalia na aina ya biashara unayofanya, unaona. Kwa hiyo mi kama biashara yangu hii nikisema niifanye labda toka asubuhi, yani nahisi kwanza mimi mwenyewe nitajichosha, maana hapa kama hivi hapa nikishafanya inabidi kidogo nikalale, niamke usiku kuchukua nyama niziandae hadi kumaliza ni mchana. Kwa hiyo siwezi nikatoka mchana tena nije huku moja kwa moja, lazima nipumzike kidogo. Kwa hiyo nikishapumzika kwa jioni nikija, kama biashara inaenda vizuri, naona haina haja ya kuja asubuhi. Wakati nikija jioni biashara inaenda vizuri. Yeah.
Wakati wa kufanya biashara nyakati kama hizi, ni changamoto zipi hasa unakutana nazo?
Bei gani mdogo?
Changamoto zipo nyingi.
Sasa naongea kati ya tunaingiza. Ndio tulale na njaa kwa sababu mnampa shilingi.
200 mishikaki 200.
Alafu nyie ndio maana media vitoka hapo. Maana naambia sasa nyie hamna adabu. Kwa hiyo mimi kiniuliza kuna vyakula, mimi post sioni.
Mishikaki.
Ngoja chague hapo kiongozi.
Yeah.
Tuone kama
Changamoto zipo nyingi kwa mida ya usiku, kama unavyojua, unakuta watu wengi walevi, naona biashara ndogo ndogo kama hizi, dharau zipo nyingi.
unajua mnahoji usiku saizi alafu nyinyi wewe nitakuua ngapi hapo nadai.
Si unajua vitu vidogo watu ndo waga wanaviletea dharau. 800 hapo.
Sasa unachogeuza mishikaki unaongea na watu. Unakula kwa wamekupa bei gani? Ah, nafiki tu. Ndio kusabaga.
Ya kama hivi changamoto ndo kama hivi.
Kwa nyinyi changamoto wamejikunja huko tatizo.
Sometime mteja kama hivi akija amelewa, labda una mwingine unakuta kala hela hana.
Mnamwacha mtu afanye biashara. Kwama mimi nanunua nyama, mnataka bei gani? Wewe ugeuza nyama.
Kwa hiyo ni changamoto zipo nyingi, sema ndo hivyo.
Geuza nyama ndio changamoto kama zinazokuta hapa. Nitakukata hizi nyama hizi. Au nikuwashe makofi. Nitakuzibua. Una mshikaki umeona uliungua mshikaki gani sasa huo? Umeona sasa dharau.
Ya unaona changamoto kama hivyo ndo hivyo.
Udharau unabadilisha.
Inabidi uwe na moyo wa biashara.
Umeona changamoto. Sasa usiwaze ushuru hapa.
Ya ila kama ukiwa unatumia hasira ndo kama hivyo, unaweza kukuta nafanya vitu vya ajabu.
Nachoma na hii nyingine. Wewe dogo na yeye kupasua wewe.
Mishikaki yetu hii si ni ya barabarani, yani tumerahisisha kuiuza 200 ili yani kila mtu yani aweze kuipata, yani sijui tuzungumzieje au vipi, yani kwa sababu tu haijawekwa kwenye quality nini na ile mingine inaonekana kwenye kabati, ndo hivyo. Kwa hiyo saa nyingine mtu ni dharau, wengine wateja kama hivyo wanakuwa wanachukulia kama nyama ya mbwa. Si unajua watu washatuharibia CV sana huko, wengine wamekamatwa, ndo hivyo. Kwa hiyo mishikaki ya barabarani inakuwa haiaminiki sana. Moja ya changamoto inafanya saa nyingine biashara kidogo ina start. Yeah.
Biashara hii tangu umeanza mpaka sasa imekufanikisha kitu gani?
Mafanikio nilionayo. Mafanikio nayo, si unajua mafanikio nayo kama hivi kwetu huko, maana mimi ni mtu wa Dodoma hapo. Ya, nimejiwekeza kwenye nimechimba mitaro ya zabibu kwa na mashamba ya zabibu kule. Ya, nimechimba mwaka huu maana biashara sina muda nayo mwingi na kama mwaka hivi. Ya, nimechimba zabibu kule kwa baada ya miaka kadhaa miwili mingapi huko, nahisi matunda yatakuwepo. Ya, nahisi hata huku naweza nikaacha kidogo, maana huko ndo hela zipo nyingi huko. Ya.
Mtazamaji, mishikaki ni mitamu ila ya moto jamani. 200 tu. Tuko hapa tunafanya biashara na tayari. Oh,
Kwa majina sio mawili, majina nayo mengi. Naitwa Isa Salum Omar Musa Saidi Mbonde, mtoto wa Mzee Mbonde na ni mjukuu wa Mzee Mbonde. Yaani Isa Salum Omar Musa Saidi Mbonde, mtoto wa Mzee Mbonde na ni mjukuu wa Mzee Mbonde. Maji yanalowana.
kwa nini unafanya shughuli hizi mpaka saizi?
Kusema ukweli, mtu mpaka muda huu unafikia kufanya kazi usiku, hamna mtu ambaye hapendi kupumzika kwa wakati sahihi, ila kulingana na hali yenyewe ya kiuchumi jinsi ilivyo ndio inatupelekea sisi mpaka muda kama huu, au mimi mpaka muda kama huu niwepo katika eneo langu la kutafuta ajira mpaka muda huu.
Changamoto gani unakutana nazo wakati wa usiku?
Changamoto ninazoweza kukutana nazo mimi kama bodaboda, kwanza unajua tunaowapakia mara nyingi utakuta tunabahatisha, hatuna historia nao.
Kwamba umjui mtu kwa alipotoka, labda ameua au amekosokoswa kuuawa yeye, kwamba anavizia pikipiki yeye akaibe au anataka pikipiki afike nyumbani kwake. Kwa hiyo ina maana katika hayo yote kwangu mimi binafsi huwa ninapompakia abiria huwa paka pale ninapomfikisha amefika, nami nageuza ndo nahesabu kuwa huyu ni abiria. Vinginevyo kuanzia tunapoanza mpaka tunapofika njiani kwangu mimi huwa namhesabu mwizi tu. Kwa hiyo iko ni kikubwa, kwa sababu hapa tunasema hizi kazi za pikipiki au kazi za usiku kama mimi hapa ya kuchukua abiria huwa mara nyingi ni timing tu. Wapo bodaboda ambao sio wema, wapo abiria ambao sio wema.
Unafanya kazi kuanzia asubuhi mpaka usiku au unaingia saa ngapi?
Kwangu mimi jumla huwa sifanyi kazi kuanzia asubuhi, kwa sababu ukifanya kazi mpaka asubuhi, kuanzia asubuhi mpaka muda huu, kwanza inakuwa ni riski kubwa. Kwangu mimi huwa naingia kuanzia saa 12 baada ya swala ya magharibi, huwa ndo naingia kufanya kazi. Hapa huwa nikifunga mapema nafikiri ni saa 8, ila naweza nikatoboa mpaka saa 2 asubuhi au saa 12 kulingana na watu wanavyokata.
Bei za usiku zikoje?
Bei za usiku kwanza kwenye bodaboda huwa tunapofanya sisi hatuna bei maalum. Inategemea na mtu vile alivyokuja. Ukimwona huyu kanaona shehe unampiga nyingi, akitaka kukimbia unamkamata shati, unaongea bei ambayo unajua kwamba mimi nitaenda naye ataenda. Kwangu mimi kuchagua kufanya kazi usiku na si mchana, kwa sababu hizi kazi kila mtu ana utashi wake. Utashi wa kwangu mimi kwanza naona mchana pasu kwa pasu nyingi. Pasu kwa pasu nyingi, ukizungumza hivyo wenzangu wa kazi hizi wanajua. Mara ukija huku askari kidole, mara ukija hivi nini. Kwa hiyo usiku nafikiri ni usiku ni hatari kuliko mchana, lakini kwangu mimi siwezi kufanya kazi mchana, jua kali na vitu vingine vingine hivyo.
Kwa hiyo wakati wako wa mchana unaotumia kufanya nini?
Wakati wangu wa mchana mimi huaga mchana na utumia muda mwingi sana kulala, kwa sababu nitakapokuwa nimemaliza kazi iwe ni saa 12 asubuhi au saa 10 baada ya swala ile ya asubuhi, huwa pale mimi naingia kulala, na nikilala nalala kweli, naamka saa 7, na ninapoamka saa 7 huwa nakuwa na mimi ni raia. Huwa unajua unaweza ukafanya kazi ushangaa majirani wamekusahau kwa sababu unafanya kazi usiku, ina maana mchana ushiriki nao katika kazi za jamii. Kwa hiyo mchana huwa nakuwa na kazi za kijamii kama michezo ya pamoja, kufurahi, kuwasalimia ndugu, muda huo ndo nafanya. Nataka kujua kunguru ni yupi na abiria ni yupi, ina maana usiku watu wanatoka. Usiku anaweza akatoka mtu ambaye umtegemei kama huyu anatokaga. Kwa hiyo usiku hapo unaweza ukashangaa ukampakia mtu ukasema, msanii huyu naye anapandaga bodaboda. Na usiku mara nyingi huaga mtu anaenda sehemu ambayo unaweza kukuta haijui ukamtajia hela nyingi, tofauti na mchana. Mchana magari yapo, anaweza kupanda. Sababu hapa ukiniambia hii mida hii unaweza ukasema ni saa 6 saa 7, naweza kwenda kutoka hapa Mwenge labda kuvuka hata Mbagala na kuendelea mbele, ila akili kichwani pale ninapompeleka huwa anapiga mahesabu wenyeji wangu nitawakuta. Maana unaweza ukaenda mitaa mingine ukakuta wenyeji wawili tupaka na mbwa, unakabwa.
Mtazamaji, tumefika Sinza. Hapa ndio kwanza kuna kucha. Hivi sasa ni saa 7 na dakika 36, lakini ukiangalia ni kama asubuhi. Watu wanafanya biashara zao, watu wanakula, watu wanafanya shughuli zao nyingine za kujiingizia kipato. Na hapa tuko na mmoja kati ya watu ambao wao saizi ndio muda wa kufanya biashara. Tutaenda kuzungumza naye mawili matatu. Mambo?
Poa, vipi?
Poa, unaitwa nani?
Naitwa Musa Mtundu.
Okay, unaweza ukatuambia hali ya biashara kwa nyakati za usiku ipoje katika eneo lenu hili?
Iko poa.
Wateja vipi?
Wateja wapo.
Na nyinyi huwa mnafungua saa ngapi?
Hapa ni masaa 24. Kuna wanaoingia asubuhi mpaka saa 12 wanatoka, kuna wanaingia saa 12 mpaka asubuhi tena.
Wanaoingia asubuhi huwa wanafanya shughuli hizi hizi au ni tofauti?
Hizi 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 hizi.
Okay. Kwa upande wako huwa mnapeana shift au kuna wa usiku wa asubuhi?
Kuna wa usiku ni wa usiku, kuna wa asubuhi ni wa asubuhi.
Kwa wakati wako wewe wa kazi, kwa muda unaoingia, tuambie unaingia saa ngapi na mnatoka saa ngapi, lakini pia changamoto gani mnazokutana nazo sasa katika kazi hii?
Sawa, mimi naingia saa 11 jioni, natoka saa 11 asubuhi. Na changamoto ambayo iko hapa kwa sababu tunauzia watu ambao sometimes mtu anakuja amelewa, mwingine ni hulka tu ya fujo labda. Kwa ndio changamoto hiyo hapo.
Upatikanaji wa wateja ipoje? Maana naona mara nyingi mnakuwa mpo barabarani mmejipanga mkikaribisha wateja.
Ina maana hapa mteja atajua kuna kitu chakula, kwa lazima aje hapa. Kwa hiyo anapokuja sisi tunampokea, tunamkaribisha.
Tunamhudumia.
Mimi jina langu ni Simon Charles Tangasi, ukitaka jina la utani ni Bambo. Hapa Ambiasi biashara ya usiku ni nzuri. Kuna changamoto ambazo za watu labda ambao wanakuja labda na magari yao, kisa wanataka kugonga watu kwa nguvu sana, wanapita kwa nguvu hapa. Hapa hamna matuta, kutoka hapa mpaka Bamaga matuta hamna. Kwa hiyo tungeomba hapa lije tuta kutoka Farmers Nyanda hapo, lije tuta hapo la kuzuia magari. Lakini biashara ni nzuri hapa Ambiasi. Changamoto zipo za kimaisha ya binadamu.
Ni saa 8 na dakika 25, tuko katikati ya makutano ya barabara hapa katika soko la Kariakoo. Hapa pia shughuli mbalimbali zinaendelea ikiwemo za usafirishaji. Baadhi ya wafanyabiashara pia wamefungua biashara zao, tuseme hawakufunga, wanaendelea na biashara zao kama kawaida. Bodaboda, daladala, zote vinaendelea kufanya shughuli zake kama kawaida. Tutaenda kuzungumza mawili matatu na baadhi yao ili tuweze kujua nini hasa wanakutana nacho wakati wa usiku. Mambo poa, naona mpaka saa hizi saa 8 bado mnapiga debe.
Fresh niambie.
Vipi, hali ipoje?
Kachukua hela. Yes, unajua kwamba mida mibovu sisi hatulali, tuna make something, tunaingiza shilingi na manini eh. Ndio maana kama hivi tunapiga piga debe, tunajazia jazia kupata 100 200.
Unafanya kazi kuanzia asubuhi?
No, asubuhi na relax nakuwa nalala.
Unalala?
Yeah.
Unaingia saa ngapi kazini?
Hapa by saa 3, saa 3:30 mpaka saa 4 usiku hivi ndo tunakuaga hapa.
Vipi pesa unayopewa asubuhi ambayo wanapewa wapiga debe wa asubuhi ndio unayopewa wewe saa hizi?
No. Ujue kwamba hapa sisi kuna utaratibu kwamba kuna mtu anayehusika na hapa, au sio? Kwa hiyo mimi naitia itia, kwa hiyo nikishachanga shilingi nampatia, dakika ya mwisho anahesabu mauzo kimeingia shilingi ngapi na nini, then ananikadiria kama hivyo.
Mtu mmoja ukiwa unamaanisha nini?
Yaani kiongozi leader, ule team leader na nini.
Kwa hiyo mkipiga debe mkipewa pesa mnampa yeye.
Yeah.
Alafu mwisho wa siku mgao wako unapataje?
Inategemea kwamba imeingia bei gani, si unajua? Yeah, sometimes siku dili nzuri unaweza kuondoka na wekundu wawili, moja na nusu, hata 5,000, 4,000 si mbaya, ili mradi mkono uende kinywani.
Okay.
Yeah.
Haya, tukizungumzia sasa shughuli za hapa usiku, watu bado wanafanya biashara, usafirishaji, ni changamoto gani mnazokutana nazo nyakati kama hizi mkiwa mnafanya shughuli zenu?
Changamoto tunazokutana nazo unakuwa labda unaweza ukakutana na watu from nowhere, au sio? Wanaweza wakaja hapo wakaanza kuitia itia, mwisho wa siku wanaharibu, inaonekana nyinyi. Ndo changamoto hizo kiukweli. Yeah.
Umefanya hii kazi kwa muda gani sasa?
Just like kama miezi 6 hivi, kwa sababu mimi ujue mwanamuziki eh.
Unaimba?
Yeah, naimba na kurap na nini, hapo niko na meki meki nipate hela ya kwenda kufanya mavideo na nini.
Hebu tupe mistari.
Eti unajua maisha magumu ndo maana nakoma, mi kama binadamu na mimi nitang'aa, usinione sanamu kana ishangana na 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 na. Yeah, you know that me I struggle, I believe it to my God, I can score for the goal. Sometimes wakiniona watoto wadogo waga wanakoma hivi na vile, wanabakia kusema cheki mdada, ndiyo maana kama kawaida naniuliza maswali kweli, unakwendaga mbali maafrika na mahaya na nini, ziko nyingi sana.
Msanii gani unamkubali Tanzania?
Tanzania namkubali Diamond Platnumz, Diamond Platnumz.
Utakuja kumshirikisha?
Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia siku za mbele na mapesa manini wachumba kanya nyinyi Mondi nani tafanya, si unajua?
Sawa, asante.
Yeah, okay, nice meet you.
Thank you. Mtazamaji, huyo ni mmoja kati ya watu ambao wanaendelea na shughuli zao za kupiga debe wakati huu wa usiku. Umemsikia akizungumza ni kwa namna gani anavyopata pesa, anakuambia siku nyingine mpaka shilingi 20,000 anaondoka nayo, inategemeana na siku inavyokuwa. Niko na mwingine hapa, tutakwenda kuzungumza naye mawili matatu.
Mimi naitwa Salum Fazili.
Habari?
Safi, hali vipi?
Safi, unaitwa nani?
Mimi naitwa Salum Fazili.
Unafanya shughuli gani?
Mimi bwana napiga debe hapa hapa.
Unaweza ukatuambia hali ipoje nyakati za usiku?
Nyakati za usiku. Nyakati za usiku kwa kupiga debe hali kidogo inasaidia. Lakini sasa kinachochangia anachopiga debe ni tunamchangia mtu mmoja, sio mwenyekiti wala sio nani. Hela yote anaondoka nayo yeye.
Kwa nini anaondoka nayo?
Unaona? Yeye anajifanya tembo. Yaani kama tembo ile bouncer. Ukisogea umepigwa ngumi inabidi uwe mnyonge, utulie, umsikilize.
Siku ikiwa nzuri unaweza kuondoka na shilingi ngapi? Siku ikiwa mbovu unaondoka na kiasi gani?
Siku kama ikiwa nzuri naweza kuondoka na 20,000 au 15 au 10, sio mbaya.
Unapiga debe kwa muda gani sasa? Namaanisha una miaka mingapi au una muda gani tangu umeanza?
Dada, mimi na miaka 15 hapa barabarani, toka stendi iko hapa, kabla bado kule haijaanza.
Kazi hiyo imekusaidiaje katika maisha yako?
Kazi ya bwana imenisaidia kuoa tu basi na kuwa na familia na watoto watatu.
Una watoto wangapi sasa hizi? Wanasoma?
Kusoma bado hawasomi.
Wana umri gani?
Mmoja ana miaka 6, yule mwingine ana miaka 3, mwingine ana miaka 2.
Mbona wote ni umri wa kwenda shule?
Uwezo bado sijapata, maana uwezo wenyewe unakuwa ni mdogo sana.
Mambo, unaitwa nani?
Shwari. Mimi naitwa Hamisi Asumani.
Unafanya shughuli gani maeneo haya?
Mimi ni muuza simu.
Unauza simu? Unauza simu aina gani? Una duka?
Simu zote.
Una duka?
Achana mambo ya duka. Simu za Kariakoo zinauzika kokote.
Okay, sawa. Usiku, mchana unauza simu, usiku saizi unafanya shughuli gani?
Usiku harakati zishakwama mchana. Inabidi usiku ufanye harakati ili asubuhi uamke ukiwa salama. Watoto wanakula nini na wewe unaishi vipi?
Kwa hiyo na usiku pia unauza simu?
Usiku utafanya biashara yoyote ya simu. Atakuja mtu na simu, bwana, hii inauzwa bei hii, utachukua utauza. Umeelewa?
Yeah.
Itakuwa mtu ana simu yake ana shida, ameshindwa kupata hela ya watoto, atakuletea wewe. Bwana, hii ni che simu hii hapa nataka shilingi 10,000, utampa. Hii nataka shilingi 70,000, utampa. Ili wewe asubuhi naye amke naye akafanya mambo yake na watoto wake. Na wewe mwenyewe itapata faida yako wewe mwenyewe ya kuishi na wewe. Ila zile unazo asubuhi utakuwa umekosa.
Una watoto wangapi?
Watano. Na wake watano.
Changamoto gani unakutana nayo katika shughuli zako wakati wa usiku?
Changamoto za shughuli zangu mpaka naamua kukesha mpaka asubuhi.
Changamoto gani hasa?
Changamoto inayonipata mimi, naweza nikakaa asubuhi mpaka jioni sijapata chochote, inabidi niamue kukesha mpaka asubuhi.
Na hii ndiyo Kariakoo wakati wa usiku. Shughuli ni kama kawaida, unaambiwa. Watu wanaendelea na usafirishaji, mziki ukipiga, bodaboda wakiwa wamekaa wametulia, wanaendelea kusubiria wateja na baadhi ya vitu mbalimbali vikiendelea kuuzwa. Unaambiwa mpaka simu zinauzwa wakati wa usiku katika eneo la Kariakoo. Karibu tuendelee kuzunguka katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam kuangalia harakati za wakazi wa jiji la Dar es Salaam nyakati za usiku. Mtazamaji, baada ya soko la Kariakoo na sasa tumefika katika soko la Ilala Boma. Hapa pia shughuli mbalimbali kwa wakati huu zinaendelea ikiwemo ushushaji wa mizigo kutoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo ambao ni wachuuzi wanaokuja kuchukua bidhaa hizo hapa asubuhi kuanzia saa 11 au saa 10 kwa ajili ya kwenda kuuza katika mazingira yao. Na hapa tumekutana na kiongozi wa soko la Ilala ambaye tutaenda kuzungumza naye mawili matatu. Habari?
Salama tu, habari ya saizi?
Salama. Unaweza kutuambia unaitwa nani?
Mimi jina langu mimi naitwa Mwarabu na ni mkazi wa Ilala.
Unaweza ukatuambia hali ya biashara kwa wakati wa usiku ipoje?
Kwa hali ya biashara, kwa hali ya sasa hivi biashara kwa kusema kweli ni ngumu. Hali ya kimaisha yamebadilika na hatuelewi tatizo ni nini zaidi, kwa kutokana hali ya mwanzo na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Ugumu wenyewe ni kwamba abiria au wateja wa kuja kununua bidhaa sasa hivi hakuna, na jinsi ya hali ya maisha sasa hivi ni kila mtu pirika, sasa hivi ni kazi, kila mtu anahitaji kufanya kazi, na jinsi ilivyo ni kwa kutokana kila mtu anahitaji kufanya kazi, wanunuzi lazima wawe wadogo, biashara zimekuwa nyingi tofauti na hapo kipindi cha nyuma. Nadhani ni hilo ambalo ndio linalotusibu zaidi.
Saizi kinachoonekana kwamba mizigo mbalimbali inashushwa, ni mizigo ya nini?
Hapa ni soko ambazo kwa time za usiku kama huu ni kipindi cha kupokea. Tunapokea mizigo kama hivyo, tunapokea nyanya. Hiyo fuso unaoiona ni ya nyanya, inaingiza bidhaa nyanya, inaingiza, kuna ndizi zinaingia, kuna shughuli mbalimbali tuseme. Kwa saizi tunaingiza ili time ikisha kufikia saa 10 tunafanya biashara ya kuuza.
Ni changamoto zipi hasa ambazo mnakutana nazo katika soko hili wakati huu?
Changamoto ni nyingi, na kila sehemu penye wingi wa watu basi changamoto hazikosekani. Changamoto zenyewe ni nyingi kwa kutizama kama hivyo unavyoona mazingira tunayoishi. Katika soko letu ni kwamba barabara zenyewe finyu, mazingira ya ufanyaji kazi ndio hivyo tena, tunapigwa na vumbi kwenda mbele. Sasa haya ni mambo ya kawaida kwa kila sehemu.
Pembeni huku unaona kama kuna watu wamelala wanasubiri mizigo au ni maeneo yao ya kila siku?
Kwa watu wa pembeni waliokuwa wamelala, ni watu ambao kuna wengine wanakizi kimaisha, wengine wanasubiri mizigo. Sasa hivi vitu vinatokea vitu kama hivyo katika maasilimia masoko mengi kwa kwetu Tanzania. Ukija kutizama kama Kariakoo ndio soko kuu, lakini pia nao utakuta watu wamelala. Tena afadhali ya sasa hivi kidogo pana unafuu wa kukosekana kwa kulala watu kwa wingi.
Na mizigo inayoshuka hapa hasa inatoka katika mikoa gani?
Mizigo inayoshuka hapa ni mikoa mingi. Ukija kutizama Dumila inashusha hapa, ukija kutizama Morogoro inashusha hapa, ukija kutizama Iringa inashusha hapa. Ni sehemu nyingi, Arusha inashusha hapa. Kama hiyo unaoiona fuso hiyo hiyo Arusha hiyo imeleta nyanya. Sasa ni bidhaa nyingi tunapokea hapa.
Mtazamaji, ni saa 9:09 tukiwa katika eneo la Buguruni, na kama unavyoona nyuma yangu moto unaendelea kuwaka, mambo yanaendelea kupikwa, watu mbalimbali bado wanaendelea kula katika eneo hili la Buguruni, na nipo na moja kati ya wamama ambao wanafanya biashara katika eneo hili. Habari za asubuhi, sijui tuseme.
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Mama Adija.
Unaweza ukatuambia kwanza, ni mama lakini unafanya kazi wakati wa usiku, hali ipoje nyumbani?
Hali ni nzuri, nasaidiana na mume wangu,
Mume wako anakuruhusu kufanya kazi nyakati hizi au uko naye?
niko naye.
Unaweza kutuambia hali ya biashara ipoje?
Hali ya biashara ni nzuri, ila mafuta tu ndo yanatukosti.
Kwa mfano nyinyi mnaanza kufanya kazi saa ngapi?
Saa 12 jioni.
Jioni. Mmewahi kujaribu labda kufanya kazi mchana?
Mchana kuna watu wengine wanakuja mchana, asubuhi saa 11 wanakuwa hapa kwenye nafasi zetu, si wakiondoka ile saa 9, saa 11 si tunajiandaa, tunaanza kupika saa 12.
Kwa usiku mmoja mnaweza mkauza magunia mangapi?
Kama mimi hapa sasa hivi biashara sio nzuri sana. Kama mimi hapa naweza nikauza gunia moja na debe tatu. Biashara ikichangamka hata gunia mbili nauza.
Wewe na mume wako wote mpo hapa mnafanya kazi, watoto mnamwachia nani nyumbani?
Kwenye
Watoto mnamwachia nani nyumbani?
mimi na watoto wakubwa. Wa kwanza miaka 17, na maana akitoka shule anawaangalia wadogo wadogo zake.
Katika ufanyaji wa shughuli zenu za kila siku, saizi mna muda gani tangu mmeanza kufanya kazi katika eneo hili?
Mi huu mwaka wa 19 niko hapa barabarani.
Inamaanisha mtoto wako wa miaka 17 amekulia mazingira haya.
Amekulia hapa hapa, nilikuwa bado napanga, niko hapa Buguruni. Nimemzaa, nafanya kazi hii mpaka sasa hivi anasoma form 3, nafanya kazi hii.
Katika kufanya shughuli hii ni mafanikio gani ambayo mmepata?
Kwanza nimejenga, namshukuru Mwenyezi Mungu. Nimeanza napanga, baadaye nikapata hela hapa hapa nikajenga. Sasa hizi ni mama mwenye nyumba. Halafu kingine na bodaboda, ndio mafanikio niliyoyapata hapa.
Hongera sana.
Asante, nashukuru.
Una wito wote kwa serikali?
Serikali, yani sisi tunaomba itusaidie kwanza kuhusu mafuta, pili tuangaliwe sisi wakina mama. Kuna mikopo ilikuja inatangazwa, mpaka sasa hivi hatujawahi kupata mkopo wala hatujui mikopo inaendaje. Kwa hiyo mtu mpaka upambane upate hela ya kujihitaji mwenyewe hapa barabarani.
Tulianza harakati za wakazi wa jiji la Dar es Salaam mnamo saa 6 za usiku tukiwa juu ya daraja la Kijazi, na sasa ni saa 10 alfajiri tunahitimisha tukiwa juu ya daraja la Buguruni. Tumepita katika sehemu mbalimbali ikiwemo Mwenge, Sinza, Kariakoo, soko la Ilala, na watu wameweza kuzungumza ni kwa namna gani shughuli hizi zinavyowanufaisha na wanafanya kazi hizo kwa muda gani na wanatumia muda wa mchana katika kupumzika. Baadhi pia wamezungumza ni kwa namna gani zimewaletea kipato na zimewawezesha kimaisha. Wengine wamejenga, wengine wana bodaboda.
Ushapoa wewe kula
Na katika kuhitimisha harakati hizi, mtangazaji wako nilikuwa Aurea Simtoe, nyuma ya kamera alikuwa Peter Edson, lakini pia tulikuwa na mtu mwingine aliyeambatana nasi, Peter Elias, katika safari hii. Hadi wakati mwingine, hatuna la ziada.